Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana ndivyo alivyo leo na hata milele. Na leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 2022, mtoto wa Mungu, hii ni siku nyingine. Hii tarehe haitarudi tena katika maisha yetu, hatutaiona tena, ila Mungu imempendeza tena kuweza kutupa kibali kuweza kuiona siku ya leo, na ametuwezesha tena tuifikie saa hii tungali hai. Mimi na wewe sio ujanja tungeweza kutumia, wala sio fedha, sio akili, sio cheo, ila nataka uelewe na utambue kwamba ni kwa neema na fadhili zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya! Na ndio maana mtoto wa Mungu nakusihi na kulalika kwa moyo mnyenyekevu, basi tuungane twende kumtukuza Mwenyezi Mungu na kumwambia kwamba yeye hafananishwe na binadamu, hafananishwe na kitu kingine. Anayoyafanya binadamu, mwanadamu hawezi kuyafanya. Tumwambie asante. Na leo tunapomkabidhi tena mwezi wa 4, atembee pamoja nasi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, hakika we peke yako natukuka. Ni kweli Baba, hufananishwi na kitu kingine, maana tumeona upendo wako, tumeona fadhili zako. Kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa rehema yako. Sio kwamba tulikuwa watakatifu, sio kwamba tulikuwa bora zaidi kuliko wengine ambao tumepewa taarifa, ambao tumejionea kwa macho, ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Baba, yote natimilika ni kwa mapenzi yako, kwa fadhili zako na kwa neema tu tunaishi Bwana, maana umetuwazia mema, kuna ambao umetupangia, na ndio maana tumeamuru siku ya leo tulitukuze jina lako, maana wewe hufananishwe na kitu kingine. Bwana, ukainuliwe nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu, maana upendo wako unazidi Jehova Jire. Na ndio maana tunaitukuza siku ya leo jina lako, tunasema asante. Tumeona mwangaza wa leo, tumeona pambazuko za leo, tumeona jioni ya leo, tumeona mchana wa leo, tumeona asubuhi ya leo, kulingana ambapo mtoto wako alipo. Bwana, tunakutukuza, tunaungana tukilitukuza jina lako, tukisema ni kweli unatukuka, ni jina linalotukuka, tunakuhimidi Jehova Jire. Basi kwa wakati umetukabidhi tuishi katika ulimwenguni huu, muda ambao umetuongezea Bwana, tunajinyenyekesha, tufundishe njia zako, na uende kuturehemu, uende utuoshe na kututakasa. Na ndio maana tunanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu, tukiomba rehema, tukiomba ututakase, tusafishe. Ninauleta kwanza moyo wangu binafsi. Bwana, unanijua vema, unajua kulala kwangu, kuamka kwangu, unajua kuongea kwangu, na unaifahamu huduma mwenyewe uliyoweka ndani yangu. Bwana, siweza nikajificha mbele zako, moyo wangu uko wazi. Tazama fikiria zangu, matendo yangu, kuwajibika kwangu, mahala ambapo naona kwamba nimeukosea, moyo wangu uko wazi, unifinyangu, nifinyangu, nioshe na unitakase, ili uweze kunirewesha kwa Roho wako Mtakatifu. Nioshe, nifinyange, sifikie hata siafa. Bwana, nikanyage, nifike moyo wako mpya, nipe moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu, ili nije mbele zako bila lawama, ili ule mwovu shetani asipate kunishitaki, ili nipate kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa damu yako ya thamanika. Asante Bwana Yesu. Ndiyo maana nina neno moja, nitazidi kuomba wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikae, isikuwe na makao ndani ya moyo wangu.
Nifundishe kuishi na kushika sheria zako. Asante Bwana Yesu. Basi ninamleta msikilizaji wangu muda na saa ambaye naye anajinyenyekesha. Ameelewa kwamba dhambi ndiyo utenganisho, dhambi ndiyo ina kizuizi cha kupokea maombi yetu. Amekubali usogelea kiti cha rehema. Bwana anaomba ukamrehemu, maana ameiona dhambi yake maishani mwake, ameona akifikiria, ameona mbele zake, anapolala anaiona, anaposimama anaiona, anapofikiria anaiona, lakini amechoka, na ndio maana amechukua maamuzi, amekuja kwako, amesogelea kiti cha rehema, ameomba Bwana ukamrehemu, anaomba muumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako, ili Bwana Yesu jina lako weze kulifuta katika kitabu cha maangamizi, katika kitabu cha mauti, uweze kuliweka katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye amekubali siku ya leo, ambaye amekubali siku ya leo usogelea kiti cha rehema, amekubali leo maana kuvua na kuondoa ile hata ambayo iko inamshitaki moyoni mwake, akiomba Bwana muvike utukufu wako. Asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike ambaye tayari umeondoa ukamuvika moyo unaofanana na moyo wako Bwana Yesu. Na ndio maana katika muda na saa hii niko mbele zako Bwana, sio kwa ajili nionekane wala kwa mazoezi, lakini ili wewe uonekane katika neno lako, na ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako Bwana. Nijaze hekima yako na maarifa yako. Tamalika, achilia Roho Mtakatifu akuwe muratibu wa kipindi hiki, wa maombi haya, akamuratibu msikilizaji wangu, maana kupitia maombi haya mfungue msikilizaji wangu masikio, ili neno la leo, ili maombi ya leo aweze kuwa kigango kikubwa cha kuinua imani yake, ili imani yake kainuke. Fungua moyo wake ili anaolipokea na likakae ndani yake, ili iweze kumpelekea uhai wa milele. Asante Bwana Yesu. Basi na muda na saa hii, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na wingu vikafunike, nireweshe kwa Roho wako Mtakatifu, nireweshe Bwana, nyunyuzia midomo yangu, ili nisiseme ila we useme kama vile umekusudia niseme katika siku ya leo. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo Bwana. Neno lisipokuwa lako limefungwa katika muda na saa hii, nitumie kama chombo tu, nikuwe chombo lakini utimize huduma yako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana. Na ndio maana muda na saa hii nanyamazisha Ibilisi kasikie na utawala wake wote katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi kasikie, hauna nafasi wala hauna na muda, hauna nafasi ya kumzuru msikilizaji wangu wala kuzuru kipindi hiki, maana mbinu zako zote zimefungwa. Kasaka, kasaka, rikasaka, rikasaka, kasaka, rikasaka, kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika na muda na saa hii na kunipa kibali tena. Naamini kwamba kabla ya kuendelea nichukue nafasi ya kuweza kumshukuru kila mmoja wenu, kila mmoja ambaye anaendelea kutuombea, anaendelea kuniombea na kuombea watumishi wa Mungu ambao tunatumikana, tunasaidiana kwa ajili ya kuitangaza habari njema. Nasema asante. Inawezekana unanifahamu au haunifahamu, lakini mahali popote ulipo, ninasema asante kwa maombi yako, maana maombi yako kwetu ni ya muhimu zaidi. Unavyozidi kutuombea, mnavyozidi kutuombea, na ndivyo Mungu anaendelea kutujaza Roho wake ili tuseme kama vile na kuwa amekusudia tuseme na kutuelekeza kila ambacho mioyo ya watu wengi kutoka mataifani wanahitaji, kinachoweza kuwaponya roho zao.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninawashukuru sana kwa wale ambao wanatuambia waziwazi, wanatuombea, wanajitabisha masiku kadhalika. Nisipowasababu kundi ya waombezi ambao wanazidi usiku na mchana tena kuinua mahitaji, wanaozidi kusaidiana, tunaozidi kusaidiana kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu. Naomba Mungu aende kuwajalia nguvu, Mungu awajaze nguvu zaidi na zaidi, muendelee kusimama imara na imara. Mungu aende kuwabariki zaidi na zaidi. Asante mtoto wa Mungu, asante ambao unatuombea usiku na mchana. Inawezekana ulipokea ujumbe kupitia rafiki yako, kupitia mtumishi wa Mungu mwingine, kupitia watumishi wa Mungu wengine ambao wanasambaza habari njema. Inawezekana na ujumbe ukakusaidia. Inawezekana. Ninakuomba uendelee kuniombea, usiache kuniombea. Endelea kuinua jina langu, endelea kuniombea usiku na mchana, maana Ibilisi afurahie na huduma hizi. Mungu, Shetani afurahie na huduma hizi. Anapoona watu wanaendelea kufanikiwa, anaona mbinu zake zinaendelea kujulikana na kuharibishwa, na hawezi kafurahia. Na ndio maana anapitia katika mbinu zote ili aweze kutupinga. Lakini kwa maombi yako, mtoto wa Mungu, wewe ambaye unajitolea, hakika nafanya kazi kwa maombi yako, tunaendelea kusonga mbele. Habari njema inaendelea kuhubiriwa. Mungu anaenda kuwafungua watoto wake. Mungu anaendelea kuwagusa. Ngome zinaendelea kuanguka, vifungo vinaendelea kukatika, vinafunguka, kuta zinaendelea kuanguka. Endelea, lakini usisahau kama na sisi tunakuombea. Tunakuombea usiku na mchana. Ninakuombea, ninaombea wale wote wanaozidi kutuombea, ambao siwafahamu, ambao ninawafahamu, ila na wale ambao siwafahamu, maana nina imani na matumaini kuna wengi wanatuombea. Maana tunapoona kazi hii ya kiroho inaendelea kusonga mbele, tunaona kwamba kuna wengi wanajitolea, wanatuombea. Na wewe ambao unapokea ujumbe na siku ya leo, naomba uzidi kuniombea, uzidi kuniombea usiku na mchana, zidi kuombea watumishi wa Mungu, na ndipo kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele. Asante sana mtoto wa Mungu, lakini na sisi tutazidi kukuombea tena. Ninawashukuru kwa wale tena walionisaidia, walioniunga mkono katika kipindi cha kwenda kuitangaza habari njema, na wale tena watakapoweza kuniunga mkono. Kila mara ninasema, kabla ya kuweza kuniunga mkono, omba, mshirikishe Mwenyezi Mungu, maana usitoe ukikuwa na manunguniko, maana usitoe moyo wao ukikuwa na manunguniko, haitakuwa na haitaleta faida katika mbele za Mwenyezi Mungu, haitakubaliwa. Lakini kama unatoa na moyo, ukijua kazi inaenda kufanyika, ukijua ni lazima habari njema itembee, basi uweze kuniunga mkono. Unaweza kupitia kuwasiliana nami au unaweza kuwasiliana na mtumishi Jesca Joseph. Asante mtoto wa Mungu, ninakutakia Mungu akubariki, akusaidie tena unapotenga muda wa kuomba. Mungu atakapokupa ruhusa, Roho wa Mungu atakapokuongoza na kukuelekeza, ukatimize kila ambacho Roho wa Mungu anakuelekeza. Usije ukafanya kitu ambacho Roho wa Mungu hajakuelekeza. Usije ukafanya ili wacha nifanye tu bila kujua unachokifanya, itakuwa haina faida. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Basi kwa msaada wako, kwa wale walionisaidia mwaka uliopita na wale watakapoweza kuniunga mkono katika mwaka huu, mubarikiwe sana. Mungu awajalie neema, Mungu awajalie afya, Mungu awabariki, Mungu awaongoze kushika sheria zake, ili na siku moja muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Amina. Basi katika ujumbe wa siku ya leo, neno la Mungu tutapoweza kusimamia, inatoa katika kitabu, katika Injili takatifu ya Mathayo. Neno la leo inatoa katika kitabu Injili takatifu ya Mathayo sura ya 6. Nitasoma mstari wa 19 hadi wa 21. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema, hazina mbinguni. Msijiwekee hazina hapa duniani, ambapo nondo na kutu kuharibu na wizi huingia na kuiba.
Jiwekeeni hazina mbinguni, ambako nondo na kutu na hawawezi kuiharibu, wala wizi hawaingie wakaiba. Maana pale ilipo hazina yako, ndipo pia utakapokuwa na moyo wako. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Maana neno la leo, ujumbe wa leo unakuja kutusaidia tena kutuonesha kwamba tuweke na matafakari ya kutamani mbinguni, tutafute hazina mbinguni. Maana yake tusikumbwe na chochote, hasikuwepo na kitu chochote kinachoweza kututenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu, kinachoweza kututenganisha na ukovu wa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo ambaye tumeupewa kupitia kumwaga damu Yesu msalabani, kumwaga damu yake msalabani. Ninazidi kusema kwa sababu tunge tunatembea katika kipindi hiki cha Karisma. Ni lazima tuendelee kutafakari nguvu ya msalaba. Ni lazima tuendelee kujua, maana tunaposema kujiwekea hazina mbinguni ni kuweka hazina ndani ya huyu Kristo ambaye ametukomboa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Sijui wewe uko unaweka hazina namna gani? Unaweka hazina wapi? Maana tunaelekezwa tuweke matumaini, tuweke hazina mbinguni, tusikumbwe na dunia, tusiendelee kupenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Inawezekana kila mara ninasema umempa nafasi maalum Mwenyezi Mungu, au unasema kwamba niko busy, mimi niko busy kama wengi wanavyosema. Haujampa nafasi Mungu. Uko busy kwa sababu ya shughuli ya kutafuta maisha, ya kutafuta hazina ya duniani. Inawezekana kila mara ninasema kufanya kazi ni muhimu, na Mungu anapenda wanaofanya kazi. Mungu hapende wavivu, maana wavivu kwanza, nasema kwa maandiko, anasema mvivu asile. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini ni lazima kwanza tumupe nafasi ya kwanza, tumupe nafasi ya kwanza Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu, ninarudia tena, umetenga muda maalumu, umemupa nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako, ndani ya shughuli zako. Yesu nafasi gani? Amepata nafasi gani? Umemupa nafasi, muda maalumu wa kuzungumza naye, wa kukutana naye, wa kuomba, wa kusoma neno la Mungu, la kuwa katika kuhudhuria vikundi vya kiroho, kuhudhuria ibada takatifu, na hata katika kipindi cha Karisma, na hata na kipindi ambacho mama wa kanisa anatuitia kipindi cha toba, kipindi cha toba na msamaha, kipindi cha kumrudilia Mwenyezi Mungu, kipindi cha matendo ya huruma, matendo ya huruma, kujiachilia kinakaribia kumalizika. Huku nafanya nini? Ila nikwambie leo, fanya uchambuzi, uangalie nimefanya kitu gani katika hizi siku 40 ziko zinatembea zinakaribia. Angalia mtoto wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunaambiwa tusijiwekee hazina duniani ambapo nondo na kutu vinaweza kuharibu, vinaweza kuziharibu, na wizi wanaingia, wanakulalia usiku, wanakuamusha, wanakumba kila kitu uko nacho, wanakuibia. Lakini anatushauri tuweke hazina. Weka hazina ndani ya moyo wako. Chunguza moyo wako kama umeungana na moyo wa Yesu. Angalia, angalia. Ndio maana ninasema nijiulize, Yesu akikuja muda na saa hii, niko tayari kuingiana naye? Niko tayari kwenda pamoja naye? Niko tayari? Uko tayari kuingia pamoja naye? Uliza moyo wako, tenga muda wa kutafakari, tenga muda wa kutafakari na kumuuliza Mungu, tazama ndani ya moyo wangu, nitazame nione niko wapi. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, ninakwambia neno hili kuweza kusaidia ndani ya maisha, maana mimi ni msafiri, mimi ni mkimbizi hapa duniani, sina muda wa kudumu, Sina makao ya kudumu. Na ndio maana ujumbe unakuja siku kwa siku ili tusaidie kuishi tukijua kwamba tukitengeneza maisha yetu ya kuelekea mbinguni. Kwetu ni mbinguni, ndipo tutakapofanyaje? Tutakapoimba hosana pamoja na maserafi, pamoja na makerubi. Tutahapo yule ambaye atakapopata ushindi. Na ndio maana tunajitabisha. Haleluya! Huku nafanya nini mtoto wa Mungu? Usikumbwe na tamaa ya ulimwenguni. Inawezekana na sasa hivi ungali unaishi katika hali ya ushirikina. Mwambie, mtumie ujumbe huyu bila kuogopa. Inawezekana ungali unaishi katika hali ya tamaa, hali ya majivuno anayosababishwa na utajiri, anayosababishwa na utajiri au na cheo uko nacho. Lakini ninakwambia tumevaa mwili, na mwili ikiumbile hiki ambacho ninavaa kitaoza. Na ndio maana ni lazima nitengeneze maisha, na ndio maana ni lazima niweke hazina mbinguni. Huku naweka hazina mbinguni, au ngari natamani lazima nisipofanya ukahaba sitaweza kula, sitaweza fanya kazi. Fanya kazi, mtegemee Mwenyezi Mungu, maana kila mara ninaukumbusha neno la katika kitabu cha nabii Yeremia 29:11. Yeye anasema ninajua niliyowapangia, ninajua niliyowapangia na sio mabaya, maana ametupangia mema. Nawe ukikiwemo dada, nawe ukikiwemo kijana, nawe ukikiwemo baba, wewe binti, wewe unasema Mungu hakupende, wewe ambao unaona maisha yako yaende, haione kesho yako, ila Mungu anajua alichokupangia. Inajua Mungu anabadilisha maisha kwa muda mdogo tu. Inawezekana hata mwezi ukiwa ni mwezi wako. Inawezekana unasema sina kazi, muda mmoja ukasikia unapigiwa simu naitishwa kazini, ukaona Mungu aujue mipango ya Mwenyezi Mungu. Maana tatizo binadamu anataka ujifungulia njia. Usikubali ujifungulia njia, mwachie Mwenyezi Mungu, maana kuna wakati hata uone njia, maana Mungu hapangiwe njia ya kupitia. Kuna wakati binadamu anahitaji, lazima nipitie njia hii ndipo nitapata mafanikio. Hamuna. Kuna wakati Mungu anakufungulia njia ambayo ulikuwa hautegemee. Mwachie Mwenyezi Mungu. Haya ambayo umeona ni magumu, unaona ni milima, unaona imekuwa milima mikubwa, inawezekana. Au wengine kupitia changamoto ya magonjwa, shida na matatizo, wanajitenga na Mwenyezi Mungu. Na wengine wanaoona maisha yamebadilika, wamefanikiwa, wanamwacha Mwenyezi Mungu. Inawezekana ulikuwa unaomba upate kazi, upate mtoto, huku naomba maisha yako ukaomba kila mara, lakini kwa sasa hivi Mungu amekusaidia, amejibu hitaji yako na umemuacha. Leo uombe tena, leo ushughuli ushirike tena na kundi za kiroho, leo uhudhurie tena ibada, leo usaidie kanisa tena. Umejitenga kwa sababu ambacho kuna kitafuta umekipata, lakini umepata cha dunia. Leo unaambiwa kwamba tafuta kwanza, futafuta hazina, jiwekee hazina mbinguni ambapo hakuna nondo. Nondo haiwezi kuharibu hazina yako, hakuna kutu, hakuna mwizi wa kuingia, maana mahala ambapo mali yako ilipo, na ndipo moyo wako utabakia, hautakumbuka tena kuomba. Na ndio maana ninawaambia hata watajiri siku ya leo, ninakwambia wewe ambaye Mungu amekujalia neema, mupe na muda, tenga muda na ukasaidie wengine. Kama unakula mshahara wako peke yako, kama unakula mavuno yako peke yako na kusema si mimi nimetumika, si mimi nimehangaika, lakini ukawaachilia. Usiachilia wa yatima, usiachilia wa maskini, maana hapo Mungu ndipo anapatikana. Usimwachilie huyo maskini, huyo yatima, huyo mjane, na kwa kuwa nawe kwa uwezo wako uweze. Maana Mungu asipokupa afya, unaweza utumika kazi, unaweza kwenda ufanya kazi. Kama Mungu asipokuruhusu, ni wangapi wako wanapumulia katika mipira? Sijui mahali ulipo, lakini kama taifa yoyote ulipo, wende hospitalini ukajiangazie mwenyewe. Inawezekana unaona ni shwari, lakini kuna Mambo mengi yanatendeka, maana nikienda kufanya kazi, maana nikienda shambani, maana nikiweza kuvuka mifugo yangu, nikiweza kwenda ofisini, ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu. Haleluya! Ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu, maana kuna chochote nakuwa nimetoa. Wengi wamekuwa wako hospitalini, wanalala siku kadhalika, mawiki kadhalika, miezi kadhalika, au miaka kadhalika. Wamefanya nini? Maana wamefanya dhambi kutuzidi, wametenda uovu. Na usije ukadanganywa moyoni ukasema hii ni mali yangu, haya ni mambo yangu, siweze nikamsaidia mtu. Mungu ameweka maskini kwa ajili ya watajiri wapate baraka. Ameweka maskini, ameweka watajiri kwa ajili ya maskini wapate baraka, ili wote waweze kubarikiwa na siku moja tushangilie mbinguni. Mbinguni hakuna mateso, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna kufanya kazi na kusema kwamba nimechoka, kama wengi wanavyosema, maumivu hakuna. Na ndio maana mtoto wa Mungu usibaki katika maumivu haya. Ninakutakia kama siku moja uweze kumuona Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye alitoka damu, ambaye alitoka damu na maji kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Ninatamani siku moja muone, natamani siku moja tukutane, natamani siku moja mbinguni, mtoto wa Mungu, tumuone Bwana ambaye amejitoa msalabani kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Mara ngapi namwambia Bwana, ni heri uchukue roho yangu kuliko kukukosea. Mwambie, endelea kumwambia, ili duniani tunajua ni wageni na tusikuwe kitu chochote cha kuangalia kitakapotutenganisha na Mwenyezi Mungu. Isiwe fedha, mtoto wa Mungu, isiwe utajiri, isiwe dunia, isiwe urevi, isiwe tamaa ya uzinzi. Kimwili kitaoza. Inawezekana unanisikia kijana, wewe binti, unajitazama unaona ni mzuri, unajitazama unaona unapendeza, lakini unaendelea na uzinzi, unaendelea na ukahaba, unaendelea na uzinzi, unajichimbulia kaburi, unaenda ujichimbulia kaburi. Achana na uzinzi, achana na tamaa, urevi, fitina, jaruzi, kiburi, hasira. Lakini tumupendeze Mwenyezi Mungu, tumrudilie Mwenyezi Mungu tungali na wakati, tumrudilie Mwenyezi Mungu tungali na muda, maana muda kabla hujamalizika. Kila mara ninakwambia tenda mema wakati ungali na muda. Mungu ambana na muda wako hujamalizika, maana muda wangu ukimalizika nitasema ningejua, ningewasaidia wajane, maana vyote itabakia duniani. Ningewasaidia wajane hao, ningemsaidia yatima huyo, ningemsaidia maskini huyo, ningewaunga mkono watumishi wa Mungu wakaieneza habari njema, ningewasaidia, ningesaidia kanisa. Lakini haitawezekana tena, hautakuwa na muda tena wa kurudishiwa, maana pumzi zikikatika, Mungu ataangalia matendo uliyoyafanya kingali hai. Haitawezekana tena, na ndiye haitawezekana tena nipewe muda niseme nirudishie muda, nirudishe ulimwenguni ili nifanye ile kazi ambayo sijaimaliza, ile kazi ambayo sijaitimiza. Leo ndio unaweza kumwambia nimekubali kubadilika, nataka nianze kufanya kazi yako, nataka nianze kujitoa. Atakubalia. Lakini wakati huo muda wako ukimalizika, muda wako ukimalizika, sina muda tena. Na ndio maana ujumbe unakuja kila siku kuweza kukukumbusha, ili hasije kasema mtu sijapata ujumbe, sijapata ushauri. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Naamini katika weekend hii, huu ni ujumbe utakapoweza kuwasaidia wengi. Huu ni ujumbe utakapoweza kubadilisha maisha yako na kumrudilia zaidi na kumpenda Kristo na kumsogelea Kristo. Roho wa Mungu aende kufundisha zaidi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kwenda kumwomba Mungu, kumkabidhi mahitaji yetu. Tunaenda kumupa mahitaji yetu Mwenyezi Mungu. Mwambie niguse mahala ambapo umeona kwamba maana muda umepoteza ukitembelea dunia. Inawezekana umepoteza muda mrefu ukipenda dunia, ukiishi katika hali ya tamaa, Ukiishi katika hali ya uzinzi, hali ya ulevi, hali ya kutosamehe, hali ya kiburi, hali ya jaruzi, majivuno na mengine kadhalika, ni wakati wa kusema naomba niguse tena, niguse Bwana, nitakuwa salama. Na tutainua tena mahitaji ya waliotuma mahitaji yao. Basi ukiwa ni mgonjwa, ninaomba wakati ninapokwenda kuomba, inua mkono wako wa kulia kwa ishara ya imani. Ikiwa unaumia mkono, basi nyosha mkono, ukanyoshe mkono na ukasema, Yesu niguse, nyosha mishipa yangu ndani yangu. Ikiwa ni mguuni hivyo hivyo, ikiwa mguu umevimba, weka mkono wako wa kulia na useme, Bwana Yesu niguse, ukinigusa nitakuwa salama. Na takikugusa kweli utakuwa salama. Akigusa kichwa chako, ikiwa ni tumbo, shika kwa mikono yako miwili na ukamwambia Yesu niguse, gusa tumbo langu na nitakuwa salama. Mahali popote, kama ni kifuani, kama ni shingoni, tunaenda kuomba. Usinyamanze kimya. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako inaenda ufungua vifungo watoto wako wa kiume na kike. Asante tena kwa uko mahali hapa. Asante Baba kwa kijana huyo, binti huyo, mama huyo, baba huyo ambaye anaenda kuchukua maamuzi kuanzia leo. Anaweka mkataba na wewe Bwana. Anakubali ukurudilia, anakubali kutenga muda maalumu, anakubali kuvua moyo wa kale, anakubali kuvikwa moyo wako mpya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninaomba kwa ajili Bwana, ninaomba katika kwa ajili ikiwa ni tarehe 1 kwa ajili ya mwezi wa 4, Yesu ninarudia usema tembea pamoja nami, niwezeshe katika huduma hii ya mwezi huyu. Tuwezeshe, wezeshe watumishi wako, wawezeshe Baba ambao wamekutegemea. Tembea nasi katika mwezi huyu Bwana, ukaangamiza mipango ya ule mwovu shetani. Ninaomba moto kutoka msalabani, moto kutoka msalabani ukaweze uteketeza mitego yote ya ule mwovu shetani. Risakarabakasaka rikasakarabakasakaramakasakorobokosa ritakasakarabasa randarabakanda kondrobokosaka rimakasaka, ikavunja na kuteketeza mipango yote nilikuwa ameweka mbele zetu, mipango yote nilikuwa ameweka mbele yako, mbele katika mwezi huyu wa 4. Bwana ukasimame, tembea pamoja nasi, tuone baraka Bwana. Ikuwe mwezi wa mafanikio, ukuwe mwezi wa kujibiwa, ukuwe mwezi Bwana wa kukutukuza, mwezi wa kukurudilia Bwana. Asante Bwana Yesu, maana ndio mwezi tutakumbuka tena, maana tutakumbuka ukovu, tutakumbuka mateso yako kwa ajili ya binadamu, kwa ajili yetu, na ndio maana tunalitukuza jina lako Bwana. Huyu ndio mwezi wako, huyu ndio mwezi ambao umeufanya Jehova Jire. Tembea pamoja nasi, tembea pamoja nasi katika tunapoelekea kuelekea kwenye Pasaka Bwana, tuone utukufu wako, tuone baraka zako, watoto wako Bwana waone jibu, wafunguliwe walio watasa Bwana, ukawasaidie, ukawe mwezi wa jibu. Waliokuwa na promosha mimba, mwezi huyu Bwana hakuna promosha tena, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Waguse walio wajazito, waguse katika mwezi huyu Bwana, ukawaonekanie Bwana, wajifungue salama. Haijalishi amezidisha mwezi, amezidisha masiku, amezidisha mawiki, ameona kwamba iwezekana, ameanza kuwa na hofu, lakini Yesu, nina imani atajifungua salama. Nina imani sana, dakika yake ikifika hataona mtoto na kutukuza. Asante Bwana Yesu, asante Mungu, asante Baba, asante Jehova Jire, asante Bendereza Rabasa Orobakaterimakasa korobokosika. Asante Mungu kwa unajibu maombi, asante kwa uachilia watoto wako, Asante Mungu wetu. Baba, ninaukabidhi watoto wako wa kiume na kike mahali ambapo walipo katika muda na saa hii, wameinua mikono mahali pale wanaumia, wamenyosha miguu yao, wameshika tumbo zao, ameshika marubavu wake Bwana, ameshika kichwani, ameshika kifuani, mahali popote ambapo ameshika Bwana Yesu, badilisha mkono wako, badilisha mkono wao Bwana, ukaweke mkono wako Bwana Yesu, ili ukaweza utengeteza Bwana. Angalia ambaye anasumbuliwa na kansa, anasumbuliwa na kisukari, anasumbuliwa na presha, anasumbuliwa na magonjwa vidonda ndani ya tumbo, anasumbuliwa na estoma, anasumbuliwa na magonjwa ya figo au ya maini. Bwana, gusa mtoto wako, endelea kugusa Bwana Yesu, achilia mkono wako, achilia mkono wako, damu yako yenye nguvu, magonjwa gatoweke, maana ninashuhudia kwamba kansa sio kitu mbele zako Bwana Yesu, magonjwa ya figo sio kitu mbele zako Bwana. Rabasaka, rabasaka, rikasaka, rimamamakasaka, endelea kugusa Bwana Yesu. Anatembea, Yesu anatembea, Yesu anaendelea kugusa na kuteketeza magonjwa yanatoweka, magonjwa yanatoweka. Mtoto wa Mungu usinyamaze kimya, endelea kuita ye, endelea kumwambia niguse. Unapowagusa wengine, gusa Bwana Yesu, nitakuwa salama. Kansa itatoweka, magonjwa ndani ya tumbo, magonjwa ya vivimbe ndani ya mguu wako wa kushoto, korobasaka ritarabakasaka, pokea uponyaji. Rimasaka rabasaka rikasaka rimakasaka, tumbo zinafunguka, ambao magonjwa yalikuwa ni vidonda ndani ya tumbo, magonjwa Yesu anaendelea kugusa, Yesu anagusa, Yesu anateketeza, anakuweka huru, ananyosha mguu wako, ananyosha mkono wako, anaenda kugusa, anagusa mafua yako, anagusa kichwa chako, magonjwa na homa inatoweka, magonjwa ya kisukari ambayo ilikuwa imepanda, presha ambayo imepanda inatoweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anakutengeneza, anatengeneza, anatengeneza. Yesu anatengeneza, Yesu anatengeneza, Yesu anapita, anatengeneza kwa wale ambao katika muda na saa hii ambaye kunasumbuliwa, walikuwa nasumbuliwa kabisa, maumivu ndani ya mishipa, unasikia vinawasha, unasikia vinakura kama nyoka. Mwambie Yesu niguse. Yesu anagusa, Yesu anagusa miguu, Yesu anagusa mikono, Yesu anaendelea kugusa, anatembea katika muda na saa hii. Endelea kumwambia niguse, nyosha mkono wako, nyosha mguu wako, weka mkono wako, kubali kumwambia Yesu niguse, nitakuwa salama. Simama kwa wima, simama kwa wima. Inawezekana ulikuwa usimame, inawezekana kuna sio baba baba basika rababa basaka ritakasaka rabasaka rindarabasaka rindarabasaka. Simama kwa wima, simama kwa wima, maana muda mrefu imepita, wiki nzima hausimame tena kwa ajili ya maumivu ya mguu wako wa kushoto, lakini siku ya leo Yesu anasema simama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Watembelee na wengine Bwana, wanahitaji amani, amani ndani ya familia zao, amani ndani ya nyumba zao, amani kazini, amani katika wajirani. Mungu kawaletea amani, Yesu kawaletea amani. Tembelea Bwana Rusia na Ukraini Bwana, ukatembee katika muda na saa hii. Tembelea mataifa yaliyo na vita, tembelea wafalme wa ulimwengu Bwana, wanaosimamia haki ya binadamu. Mungu kawaletea amani, Mungu kaleta amani Baba. Angamiza shetani na mipango yake ambaye uko nayo juu ya ulimwenguni Bwana, ukende kuibadilisha Jehova, ukaiteketeze, ukamharibishe Bwana, ukapromoshe chini Jehova, maana wewe rababababababababasika ritarababababasika ribababababasika. Asante Bwana Yesu, tembelea mataifa yako, wajaze hekima yako Bwana, sio hekima ya kiulimwengu, hekima ya kutetea binadamu, ya kujua kwamba kuna naweza kuweka nwere, hata nwere moja juu ya kichwa cha binadamu. Bwana, ukawasaidie wakimbizi, wasaidie wanaokutegemea Bwana, ukawalinde na kuepusha. Asante Bwana Yesu, asante Jehova Jire. Mutembelee huyu ambaye anahitaji kuolewa, anahitaji kuoa, Anahitaji msaada kutoka kwako, anahitaji kusoma, anahitaji kutoka katika hali ya madeni. Bwana, usinyamanze kimya, mfungulie njia na ukamwonyesha njia ya kutoka, mbinu za kutoka ndani katika madeni, ukamwelekeze Bwana, ukamtosheleje riziki ya kila siku. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mtakatifu. Pokea utukufu na shukrani, vyote ni vyako. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Ubarikiwe sana mahali ulipo. Ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Uwe na weekend njema. Weekend basi, lakini usisahau endelea kukabidhi ujumbe ndugu zako, rafiki unaowajua, wakati ungali na muda, ili wasije wakakulaumu baadaye kama wewe hakuwa rafiki wa ukweli. Ubarikiwe sana, Mungu akubariki, abariki kazi yako, abariki unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu aendelee kujalia neema. Amina. Uwe na wakati mwema, weekend njema, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Kwa heri. Kwa mahitaji, kila mara ninasema tuma message yako kupitia namba ile ile unayoiona kwenye YouTube au kupitia namba zile za mtumishi Jesca Joseph. Unaweza tuma message kwa namba yangu ambayo ifuatayo: kujumulisha 31 halafu 64 halafu 4 halafu 65 halafu 42 halafu 56. Au unaweza kupitia kwa namba ya mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kujumulisha 255 halafu 76 halafu 57 halafu 56 halafu 888. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Amina.